Baada ya kisa cha kwanza cha korona kuripotiwa nchini, serikali ya kaunti ya Mombasa ilifanya hima kuunda kamati maalum ya kuweka mikakati ya kudhibiti maambukizi eneo hilo. Miongoni mwa mikakati iliyowekwa ni kuwezekwa kwa vifukizi maalum eneo la kivuko cha feri. Hata hivyo, mitambo hiyo ilikwama na kuwapa wakazi dhana kuwa virusi vimepungua. Lakini baada ya wimbi la tatu kuripotiwa, hofu imeibuka upya. Je, serikali imejipanga vipi? Fatma Bugu anaangazia safari nzima ya mikakati iliyowekwa na jinsi serikali hiyo imejipanga tena.
I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Ni taarifa iliyowashtua wengi, baadhi wakiamini, wengine wakikosa kuamini.
Mambo ya COVID nafikiri tumetokana nayo mbali. Nimekumbuka kwanza kabisa kulikuwa na uoga nyingi kati ya watu wetu, sababu hawakuwa wameelewa mambo ya corona vile inakuwa.
Mikutano ya kila siku ya kutangaza virusi vya korona ilianza kufanywa na serikali, na Mombasa ilikuwa miongoni mwa kaunti ambazo zilikuwa zikiongoza kwa maambukizi. Mikakati kabambe ya kuzuia kusambaa zaidi kwa ugonjwa wa COVID-19 ikafuata, maeneo yenye mikusanyiko ya watu yakilengwa. Rais aliamuru utekelezaji wa masharti ya kuingia au kutoka katika kaunti moja hadi nyingine, akilenga kaunti tano ikiwemo Mombasa. Kisha kafyu ikawekwa na kuhangaisha wakazi wa Mombasa, hasa wanaotumia kivuko cha feri, kwani kila mmoja alitaka kufika nyumbani kabla ya kafyu kuanza. Ni katika heka heka hizo kulitokea purukushani hii iliyowakera wengi pale maafisa polisi walitumia nguvu kukabili wananchi. Wanaovuka pia walisisitizwa kunawa mikono kila mara.
You have to queue and adhere to the social distancing requirement.
Ili kuvuka kivuko cha feri ikawa sharti uvalie barakoa, kisha upitie kwenye vifukizi hivi.
Laini ilikuwa inachukua muda mrefu sana kwa watu kuvuka, lakini pia ikabainika kwamba wakati kila mtu amevaa mask na sio lazima waende kwa laini. Na pia emphasis ile tumeweka ni kwamba tunataka watu wapite kwa haraka kwa hiyo kivukio, kwa sababu tunapowachelewesha zaidi ndio nafasi ya ugonjwa kuenea inazidi kwenda juu.
Visa vilivyozidi kupanda, masharti ya kutoka na kuingia yalielekezwa katika sehemu fulani za kaunti, hususan Old Town, Mombasa na Eastleigh, Nairobi. Na serikali ya kaunti ikaanza mradi wa kugawa chakula.
Tulipoangalia data tulipata zile sampuli tulichukua Old Town, 30% ya hizo sampuli ni watu walikuwa na corona. Hivyo kaunti ikaamua pengine tukifunga pale itasaidia kuenea kwa ugonjwa kwa the rest part of Mombasa County. Lakini kabla tujafunga, kaunti ilihakikisha kuwa kuna chakula hao watu wanapatiwa pale ndani ya kuwapeleka mpaka mwezi mmoja, kisha wanaongezwa. Ikahakikisha kuwa kuna maji safi ya kukunywa, ya kutumia nyumbani na pale mahali pa kuosha mikono.
Daraja la Liwatoni likajengwa, mradi uliolenga kudhibiti janga la korona.
Na hiyo imesaidia sana kwa sababu wale watu wanavuka hapo siku hizi ni zaidi ya 40,000 kila siku.
Wanasema raha jipe mwenyewe, lakini raha ilifikia kikomo pale serikali ilipopiga marufuku watu kufika kwenye fuo za bahari. Ufukwe ukasalia mahame, na bila shaka sekta ya utalii ambayo ni kitega uchumi hapa pwani ilipata pigo kubwa, hali iliyozorotesha uchumi. Wakenya walilazimika kuishi maisha mapya, wengi wakiathiriwa kwa njia moja au nyingine, lakini kama wasemavyo wahenga, lisilobudi hubidi. Yote haya kwa ajili ya usalama wa mwananchi.
Watu walisha saiki kabisa na hii mambo ya COVID, kwa sababu kama Laris tunaona wanasiasa bado wanafanya Laris kawaida, wale watu wengine wakienda hakuna mtu ana complain. So why our common mwananchi huku chini, unaona kila mtu tu anaona wale hawafanyi, mbona mimi nifanye?
I want to make it official today and to say that Kenya is already in its third wave.
Tumejisikia tofauti sababu tunaona bado corona iko inaendelea, lakini tahadhari zenye zimechukuliwa hapa sio sahihi, kwa sababu tulikuwa tunapatiwa at least precaution hata kwenye mindset kwamba ugonjwa iko, tunazidi keep social distance, tunatembea na sanitizer, mask.
Lakini tukiona vitu kama hizi haziko, tunajua ugonjwa imeisha, lakini bado ugonjwa iko.
Ikumbukwe waziri wa afya alitoa onyo.
If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally.
Hatimaye chanjo ya korona inatolewa huku Mombasa ikipokea dozi 9,000.
Kwa sasa tunaongea na KEMRI Kilifi, tunaanza kitu inaitwa genotype surveillance, genosequencing, ili tukipata samples especially zile zimetoka ng'ambo, tunaangalia wale wametoka ng'ambo, msafiri amekuja amepatikana kuna corona, tunaangalia kama ni corona ya kawaida ama ni corona hii mpya imeingia.
Zile cases ambazo kufikia sasa tumepata hapa Mombasa ni 8,999 kwa mwaka mmoja ambao uliopita, na watu ambao wameweza kufariki ni watu 191. Nakumbuka mwanzo hatukuwa na vitanda ya corona, lakini kufikia sasa ile vitanda ambayo iko available Mombasa hii ni vitanda 589, na zile vitanda za ICU ambayo iko ni 15. Kwa hivyo kuna hatua ambayo tumepiga.
Serikali kwa ushirikiano na Wizara ya Afya inasisitiza kwamba hata baada ya kupokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 ni lazima masharti yaliyowekwa kudhibiti janga la korona lazima yafuatwe ipasavyo. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.